Ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Nirudi hapa kwa mzee wa Facts katika mechi inayochezwa siku ya leo saa 4. Kocha wa Simba atumie mbinu gani katika mechi hii?
Kwanza nataka kutangaza kauli ambayo ni kauli mbiu tunaisema sisi wana Simba mpaka sasa hivi. Kocha wetu Fadlu Davids ndo man of the match kwa sababu timu alikuta ni mpya, lakini ukiangalia matarajio ya wengi waliamini kwamba tunaenda kufeli katika hii michuano, lakini kila siku kadri siku zinavyosogea unaiona Simba mpya na inayoingia kwenye mfumo. Imefika time mpaka inakuwa tishio barani Afrika. Ukiangalia kiu ya wana Simba kuvuka katika hatua ya robo finali, anayekuja kutuvusha ni Master Fadlu Davids. Tunaenda nusu finali tunashinda, tunaenda finali, naamini kwa mbinu za mwalimu tunaenda kushinda. Tukianza kwenye facts, tukijaribu kuangalia katika makaratasi, ukiangalia unaweza ukasema Berkane wako favorite na matokeo ya mchezo wa leo, lakini Simba kawaida yao ni kufanya ubaya ubwela na kushangaza walio wengi ili watu waendelee kuijua. Mwalimu Fadlu Davids hajawahi kufeli katika mbinu yake ya kujilinda. Tukiwa pale Morocco, ninaamini kujilinda kutakuwa pale pale. Kikubwa nataka nitoe maoni yangu kwamba safu ya ulinzi ya Simba inatakiwa kuongeza umakini. Back pass ambazo hazina msingi hazitakiwi kuwepo. Tunamtarajia Yusuf Ali Kagoma na Fabrice Luamba Ngoma kufanya kazi pale katikati. Wakati huo tunajilinda, lazima tuwe na mtu ambaye ni individual player mwenye uwezo binafsi. Mtu unamzungumzia kama mtu kama ya Jean Charles Ahoua, ukiacha huyo unamzungumzia mtu kama Kibu Dennis, lakini final ya wote kuna mtu anaitwa Elie Mpanzu Kibisa. Yule mwamba anaweza kuchukua mali akapiga chenga watu wawili watatu na bado akaenda akascore au akatengeneza nafasi na watu wakafunga. Mimi waga na bezi sana kwenye facts. Ukijaribu kuangalia, mimi najaribu kuangalia aina ya wachezaji tulionao Simba watatupa kitu gani. Leo natarajia kumuona Musa Pinpin Kamara Spiderman akiwa ndani ya lango. Tunatarajia kumuona Show Me the Way Shomari Kapombe, fullback ya Simba ambayo ni fullback ya miaka yote. Tanzania hajawahi kutokea fullback kama Show Me the Way. Umeona? Tunajaribu tukiangalia aina ya mchezo tunaenda kukutana nao, tunatarajia kumuona Mohamed Hussein Zimbwe Junior akila mbavu ya kushoto. Katikati tunaweza kuanza na Abdurazaki Hamza. Hakuna beki mtulivu kama Abdurazaki Hamza. Akimaliza na Karaboue Chamou ambaye ni beki alikuja azungumzwi sana, lakini Karaboue Chamou is the man best back. Yani Tanzania wamekuja mabeki, lakini Karaboue Chamou hana mambo mengi, yeye kazi yake ni kuondoa kazi chafu. Tukitarajia kwenye safu ya kiungo ambako sasa tunatakiwa kuwaficha wale akina Rebri au akina Kamara wa upande wa Rabat Berkane, tunamtarajia Yusuf Ali Kagoma akicheza juu kidogo ya wale mabeki. Upande wa kulia tunamtegemea Kibu Denis aanze kwa sababu atakuwa anaweza kuleta kuweka backup kwa Shomari Kapombe pale timu itakapokuwa inashambuliwa. Namba 8 tunamtegemea Fabrice Luamba Ngoma. Huyu ni master, hata Morocco kwenyewe wachezaji wameenda wengi, sisi huku Tanzania tunamkubali kibisa wala, lakini pale Morocco watu wanamuogopa sana mtu anaitwa Fabrice Ngoma. Amecheza klabu ya Raja Casablanca kwa mafanikio makubwa, amebeba taji la shirikisho na taji la klabu bingwa kupitia hiyo Raja Casablanca pale Morocco, ndio maana anaogopeka. Namba 9, watu wengi hawamsemi, wanambeza sana, lakini mwamba ametubeba. Tutaanza na Leonel Ateba Mbida kwa sababu ya aina ya mechi tunaenda kukabiliana nayo. Tunamtaka Ateba kwa sababu ana uwezo wa kukaa na mali, anaweza kuwasumbua mabeki. Kwa hiyo ndio maana tunaenda kwenye approach ya kwamba tunaenda na Ateba. Namba 11, winga hatari, machachari, balaa, volcano, anaitwa Elie Mpanzu. Huyu mwamba ajengewe sanamu lake pale Msimbazi. Nakwambia huyu mwamba ana uwezo pale ambapo tunazidiwa, ana individual player, anaweza akarudi mpaka kwenye half space yetu, anaweza akachukua mali akapunguza wa kwanza, akapunguza wa pili, akaenda akatengeneza nafasi. Sasa hivi ukizungumzia Simba, I say Simba ni timu moja hatari. Simba sasa hivi tuna unbeaten 19 katika ligi ya Bongo, lakini hatuzungumzi. Simba sasa hivi tuko finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini hatuzungumzi. Simba sasa hivi tuko nusu finali ya kombe la CRDB Federation, lakini hatuzungumzi. Simba sasa hivi tunatafutana na huyo mtu ambaye anasema hatuchezi, tuko nyuma yake kwa pointi moja. Yeye mwenyewe anajua kwa nini hataki kuja uwanjani, kwa sababu anajua atapoteza huo mchezo, ndio maana anaona kwamba atakuwa Ni mtu ambaye atachukua kombe na kutuzawadia. Simba hii asilimia ya timu kubwa duniani. Nataka niwape maneno watu wa Simba. Timu kubwa haihitaji watu kuzungumza. Timu kubwa inafanya mambo makubwa alafu watu wanaona mafanikio. Mafanikio hayo katika Tanzania hii sisi ndo tunaenda kuyafanyaje? Tunaenda kuyaleta.
Asante baba.
Walitoka hapa
Nipe kigoda baba.
Usma, wakiwa wameishindilia timu ya Yanga hapa goli 2-1.
Asante baba, nipe kigoda hapo
Yanga alipoteza fainali yake hapa hapa kwa Mama Kizimkazi kipindi kile tukiwa katika awamu ya 5 ya Rais hayati John Pombe Magufuli, lakini mwisho wa siku ndo kama hivyo. Ukiangalia walienda pale Algeria wamefanya yao, wamepata goli moja, lakini bado hawajadeserve kupata ushindi, wamerudi na medani. Mimi nataka niwaambie, walisema fainali ya mwaka 1993 hawaitambui. Simba wamepambana kadri wanavyoweza. Msimu huu tumeipeleka timu fainali, kila mtu ana akili zake timamu, mwenye macho anaona. Kichaka walichokuwa wanatumia kujificha tumekifyeka. Tunakwenda sisi, hatuleti medani, tunakwenda kuleta ubingwa, tunapeleka ubingwa Ikulu. Simba sio timu ya hadhi ya kupeleka medani pale Ikulu. Simba ni timu ya kupeleka vikombe na mafanikio. Unapozungumza Simba, kikao cha Simba sasa hivi Afrika, anakaa Al Ahly, anakaa Esperance Sportive de Tunis, anakaa Mamelodi Sundowns ya South Africa, alafu anakaa Simba Sports Club, maana ni timu namba 4. Ukitaja tano bora anafuata huyo tunaicheza naye fainali. Sasa wewe rudi kuangalia wale wakati wanaenda fainali walikutana na watu wa aina gani. Sisi tunakutana na Berkane fainali ambaye tayari yeye tayari kwenye ligi ya Morocco, ligi kubwa ile barani Afrika, ameshakuwa bingwa tayari. Lakini wakati wao wanacheza walikutana na timu ambazo zinashuka daraja, Marumo Gallants South Africa walikuwa wanashuka daraja na bado wakajitamba kwamba wameenda. Simba hii nataka niwaambie watu wa Simba, Simba hii sio ya maneno maneno mengi. Wewe utakakopita tu nunua jezi yako kama hii hapa, vaa jezi, kila mtu atakusema kwamba wewe ni mtu wa Simba. Kila mtu atakutambua kwamba wewe ni mtu wa Simba. Ulimwengu wa sasa hivi wa Simba ni raha tupu. Kila anayezaliwa kijana anaipenda Simba Sports Club kwa aina ya mafanikio anayofanya, sio kwa ajili ya maneno. Ya, ndio hivyo.
Sasa kuna kale kamsemo, mbona mjakasema kale cha Ahmed Ally kale? Cha kwetu? Cha kwetu? Aha.
Ukizungumzia hilo, kuna mambo ambayo yalizuka kwa ajili ya kutuondoa mchezoni. Watu wa Simba ni watu ambao wanatumia sana akili. Kwa sababu gani? Yamezuka mambo mawili ambayo yalikuwa yanatuondoa katika mchezo na maandalizi ya mechi yetu. Lilizuka jambo la kwanza kwamba Kibisa wala Elie Mpanzu tumemleta kwa mkopo. Lakini sisi tunawahakikishia watu wa Simba, Simba ni wana viongozi imara. Simba ya sasa hivi sio ya kwenda kukopa mchezaji sehemu popote. Simba ya mafanikio haya sio Simba ya kwenda kuomba kwamba tunampigia mtu magoti kwa ajili ya mkopo. Simba hii ya Elie Mpanzu, Elie Mpanzu ni mchezaji halali wa Simba, ana mkataba wa miaka 2. Katika miaka 2 katumikia miezi 4. Katika miaka 2 ukitoa 4 ana miezi 18. Ana mwaka mmoja karibia na kama miezi 6 au miezi 7 almost. Kwa hiyo hiyo walitengeneza kama propaganda baada ya kuona kuna habari zinazozuka kwamba makao makuu ya Jayrutty tarehe 27 mwezi wa 6 anaenda kutangazwa namba 6, jezi namba 6 ya Simba hatari, ambayo kazi Mohamed Dewji inavyosemekana ni za chini chini, lakini sisi tunapeleleza ni za kwa ndani, kwamba kuna mtu amesajiliwa anavaa jezi namba 6 katika timu anazozicheza, alikozunguka kote anavaa jezi namba 6.